Naam, katika utawala wa kuendeleza elimu ya tiba asili Tanzania ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania. Napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia. Kwa wale mliokopo nje ya nchi napatikana Tanzania, Dar es Salaam. Kwa wale mliokuwa mikoani napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Na wale mliokuwa Dar es Salaam basi napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, lakini duka langu linapatikana pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas School au Mwananchi Dispensary, tutakwenda kupata madawa ya aina mbalimbali. Siku zote nimekuwa ni mtu wa kuleta masomo. Unaweza kanifollow Twitter Kapilima Wizard, unaweza kanifollow Instagram Kapilima Wizard au Kharidi Kapilima au Dr. Kapilima. Facebook utanitafuta kama Kharidi Kapilima au Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Tunaona hapo ni nyoya, hilo ni nyoya la tausi. Ukiliangalia vizuri kwa makini kabisa utakuta kama mwishoni inakuwa na vijicho jicho fulani. Ina faida nyingi sana katika tiba. Inatumika kwenye mvuto, inatumika katika nguvu ya kuleta jini, inatumika kwenye mvuto wa pesa. Nishawahi kufundishaga siku moja, lakini leo ndio nakufundisha. Unachukua nyoya hili la tausi kama lilivyo, unalikata, unakwenda kuchukua ela gome la dhamani, unaliweka hapo, unachukua ambari jini, unachanganya, unakwenda kuchukua na mwita na mwenda, unaweka humo, unaitinginya na baraka, unashonea katika kitambaa cheupe, unafusha ubani au hudi kwa kuomboleza mambo yako unayoyataka. Hiyo utakuwa unatembea nayo kwa ajili ya mvuto, ya mvuto. Utakuwa haushiwi pesa katika maisha yako, mambo yako yatakuwa hayakwamikwami ya kipesa, mambo ya kipesa yatakuwa yanaenda vizuri kabisa endapo ukitengeneza hiyo. Lakini katika mvuto wa biashara, unachukua nyoya la tausi, nyoya la ngekewa, unachukua dondola anayebeba mizigo yule, taka za bahari, taka za soko, sijui unanielewa eh? Unachukua dawa inaitwa mwaraka, unachukua dawa inaitwa mlipu, dawa inaitwa mvuto, unachukua dawa inaitwa maajabu, unachanganya pamoja, unachukua manyoya ya paka mweupe unachanganya pamoja, unatengeneza tunguli ambayo unaweka katika asali, hiyo itakuwa mvuto. Ndugu zangu, unaweza kanifollow Twitter kama Kapilima Wizard, kule nako naendelea kutoa masomo, lakini unaweza kanitafuta Telegram kwa kupitia namba 0653868559, 0653868559. Pia namba hii utanipata WhatsApp, pia namba hii utanipata Imo kwa 0682750470, 0682750470 utanipata WhatsApp kwa 0763220257, 0763220257 utanipata WhatsApp pia. Na namba hizo hizo pia unaweza kunipigia kawaida. Una shida ya kupata dawa kutoka kwangu, upo mkoani basi utatumiwa, upo nje ya nchi utatumiwa, lakini unahitaji kufika ofisini kwangu, njoo Gongo la Mboto mwisho wa lami, utakuja kupata tiba zote. Lakini unahitaji dawa zilizokuwa safi, basi fika dukani kwangu Gongo la Mboto mwisho, karibu na dispensary ya Mwananchi au secondary St. Thomas Secondary School, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kuhudumiwa pale na kijana mdogo kabisa machachari. Lakini kwa mengine yote basi unaweza kuwasiliana nami tukaweza kushirikiana. Lakini subscribe hapo, comment na kulike.